Luke chapter 14 right there,
Kitabu cha Luka sura ya 14 pale mstari wa 26 27.
verses 26, 27. Luke 14, 26, 27, it says,
Luka 14 26 27 anasema,
if anyone comes to me
mtu yeyote anayekuja kwangu
and does not hate his father
naye hawezi kumchukia baba yake na kumchukia mama yake na mke wake na watoto wake na ndugu zake na dada zake,
and hate his mother and his wife and his children and his brothers and his sisters, yes, even his own life,
naam hata maisha yake mwenyewe, yeye hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
he cannot be my disciple. In other words, cannot even be his follower.
Kwa maneno mengine, hata hawezi kuwa mfuasi wake.
In other words, cannot enter the kingdom of glory.
Kwa maneno mengine, hawezi kuingia katika ufalme wa utukufu.
What a mighty instruction to the church.
Ni maagizo ya nguvu namna gani kwa kanisa!
And he said, no way.
Na anasema hapana kabisa, ni lazima ujichukie.
You must hate yourself. He's using the word hate. Hate word. Hey.
Anatumia neno kuchukia.
Today people fear to use the word hate.
Siku hizi watu huogopa kabisa kutumia neno kuchukia,
And yet he's using it very freely.
na ilhali anatumia kwa uhuru kabisa,
And he said that nobody can follow him into the kingdom of glory
na anasema kwamba hakuna yeyote ambaye anaweza kumfuata kwenye ufalme wa utukufu
unless you have hated your mother,
ijapokuwa tu umemchukia mama yako, umemchukia mke wako, umewachukia watoto wako, umechukia familia yako, umechukia maisha yako.
you have hated your wife, hated your children, hated your family, hated your life. Hey, what a salvation!
Hey, ni wokovu wa namna gani?
He's saying when you take up your cross
Anasema kwamba ukichukua msalaba wako katika kila siku na uanze kujisulubisha mwenyewe,
on a daily basis and begin to crucify self, begin to crucify your personal self-will,
uanze kusulubisha mapenzi yako ya kibinafsi,
and then the will of God sets in.
halafu sasa mapenzi ya Mungu yaingie ndani.
You will hate your mother, hate your wife, hate your sister, hate your brother, hate your children, hate yourself.
Utachukia mama yako, utamchukia mke wako, utachukia dada yako, utachukia ndugu yako, utachukia watoto wako, utajichukia.
He said that is the citizen of heaven. That is the rapture church.
Anasema kwamba huyo ndio raia wa mbinguni, hilo ndilo kanisa la unyakuzi.
Hey!
Hey!
So where is the teaching then?
Hivyo basi, je, kuna mafundisho wapi pale kwa ajili ya kujiburudisha mwenyewe?
For self-enjoyment. Ever since I became a Christian,
Tangia nilipokuwa Mkristo
I sowed a big seed, they say.
nilipanda mbegu kubwa kabisa, wanasema,
And somebody gave me a key to the private jet.
naye mtu akanipatia mfunguo wa ndege ya kibinafsi.
Where is that in this scripture?
Iko wapi hiyo katika andiko hili?
He's talking about a suffering
Anazungumza kuhusu mateso ambayo mtembeo wa Kikristo
that the Christian walk comes with responsibility.
inakuja na wajibu
That if you want to follow Jesus into heaven,
ya kwamba kama unataka kumfuata Yesu hadi mbinguni, kuna masumbuko, kuna wajibu,
there is a travail, there is a duty, there is a daily crucifixion of yourself. You are the biggest idolatry, worshiping your self-will.
kunako kusulubishwa kwa kila siku kwa wewe mwenyewe. Wewe ndio ibada kubwa kabisa ya wewe mwenyewe, ukijiabudu, ukiabudu mapenzi yako mwenyewe.
You are the biggest idolatry.
Wewe ndio ibada kubwa ya sanamu.
You are the biggest idolatry.
Wewe ndio sanamu kubwa kabisa,
The worshiping of your self-will.
hiyo kuabudu mapenzi yako mwenyewe, mtu utu wako,
Your person. My things, my, my, my.
vitu zangu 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 zangu.
How about the Lord?
Je, vipi kuhusu Bwana?
The self-will.
Ile mapenzi ya kibinafsi, ile vitu vya kibinafsi.
Self-interest. He's saying on a daily basis, if you want to follow Jesus, you must take up the cross, your own cross, the inner cross, and crucify your self-will.
Anasema ya kwamba kila siku kama unataka kumfuata Yesu ni lazima uchukue msalaba, msalaba wako mwenyewe, msalaba wa ndani, na upate kusulubisha mapenzi yako kibinafsi,
Crucify the lusts of the world that come with your self-will.
upate kusulubisha tamaa za ulimwengu ambazo zinaambatana na zile ubinafsi, upate kusulubisha mwili wako.
Crucify your flesh. And then he says, at that point you become a disciple.
Halafu anasema kwa wakati huo sasa unafanyika mwanafunzi,
And that crucifixion will cause you to hate mother, hate father, hate sister, hate daughter, hate son, meaning separate you.
na huko kujisulubisha itakusababisha upate kumchukia mama yako, umchukie baba yako, umchukie mtoto wako, ndugu yako, dada yako, kwa maana ya kwamba itakutenga.
Luke 14, I'm reading 26, 27 again.
Kitabu cha Luka 14 nasoma mstari wa 26 27 tena.
If anyone comes to me
Kama mtu yeyote akija kwangu
and does not hate his father
na yeye hamchukii baba yake na mama yake, mke wake na watoto wake, ndugu zake na dada zake, naam, hata maisha yake mwenyewe, mtu huyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
and mother his wife and children, his brother and sisters, yes, even his own life, he cannot be my disciple. So he's talking about a church that has come to him already.
Kwa hivyo anazungumza kuhusiana na kanisa ambalo tayari limekuja kwake.
He's saying among the people that come to him as church,
Anasema ya kwamba miongoni mwa watu ambao wanakuja kwake kama kanisa, kunayo makanisa mawili, kunayo vikundi viwili.
there are two churches. There are two congregations. One of them, they come, but they don't disconnect.
Mmojawapo
They don't walk the true salvation of Christ. They don't crucify.
wanakuja lakini hawajitenganishi, hawatembei wokovu wa Kikristo wa kweli, hawajisulubishi wenyewe,
They don't crucify self. They don't carry their own cross.
hawabebi msalaba wao wenyewe.
They come to him, but they don't complete the mission.
Wanakuja kwake lakini hawatimilizi hiyo tume.
And there is another group, another congregation that comes to him,
Na kunacho kikundi kingine ambacho kinakuja kwake
pick up their cross daily
kuchukua msalaba wao kila siku na kujisulubisha wenyewe.
and crucify self. He's talking about two congregations.
Anazungumza kuhusiana na vikundi viwili.
He's talking about those that have come to him already. They have come to him.
Anazungumza kuhusiana na wale ambao tayari wamekuja kwake, sio kwa ulimwengu, lakini wamekuja kwake.
Not in the world. They have come to him. So he cannot be my disciple.
Anasema kwamba hawezi kuwa mwanafunzi wangu,
And anyone who does not carry his own cross and follow me cannot be my disciple.
na yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kunifuata hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Cannot be my disciple.
Hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Hey!
Hey,
What a mighty salvation then.
ni wokovu mkuu namna gani basi?
That means the present day preachers have preached something else.
Hiyo inamaanisha kwamba wahubiri wa leo hii wamehubiri kitu kingine.
They have preached the enjoyment of your self-will.
Wamehubiri kule kufurahia kwa mapenzi yako ya kibinafsi, jinsi ya kufurahia maisha yako.
How to enjoy your life. The book